Timu ya wananchi Yanga Sports Club bwana, kama ambavyo unapata kushuhudia hapo, tayari wamekwisha kuianza safari kuelekea jijini Dodoma kwa ajili ya kwenda kumfuata Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Na safari hii hawajapanda ndege, wameamua kupanda zao treni ya SGR. Yani shop chap tu anakuwa amekwisha kufika zao pale jijini Dodoma. Ndio hivyo bwana, Yanga wameanza safari wakiwa na nyota wao mbalimbali ambao kama unawashuhudia hapo mara baada tu ya kupata ushindi wa magoli manne. Magoli manne kwa ngapi? Wamepata ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Tanzania Prisons. Sasa wanapeleka dozi ile ya mwendelezo wa mabao mengi kwelikweli, wakiwa wanaipeleka pale Dodoma, wao wenyewe wakiandika na kusema kwamba Dodoma ni wakati wa kupata furaha. Nikwambie tu kwamba Yanga na Dodoma Jiji wanapokutana haujai kuwa mchezo mgumu, kwa sababu tu namna gani Yanga amekuwa akinufaika na ubora wa wachezaji ambao walikuwa nao kwa hivi sasa, namna ambavyo walivyokuwepo Yanga katika fomu waliokuwa nayo na aina ya wachezaji waliokuwa nao, jinsi gani wamekuwa wakipambania timu na jinsi gani wamekuwa wakihitaji kupeleka video kwa timu pinzani, basi hii pia na kwenda kufanya mchezo huu kutokuwa mgumu sana, licha ya kwamba Dodoma Jiji bado wamekuwa pia wakiendelea kujitafuta na kuangalia namna gani wanaweza kuboresha kikosi chao, lakini wananchi wamekuwa wakifanya balaa kwelikweli mara kadha wa kadha, na sasa hivi German Machine Sergej Lamovic bwana yuko pale akiongoza kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, na ndio hivyo bwana, amekuwa akiendelea kuipa dozi juu ya dozi, na kama ambavyo ratiba unaiona, Yanga imecheza jana, hii leo wamesafiri, wanakaa kesho siku moja, kisha wanafanya press wakati hapo kesho kutwa wanakwenda kucheza siku kuu. Yanga wapo uwanjani kukipiga vilivyo kwelikweli kwa ajili ya kuwapa burudani wananchi ambao wamekuwa wakifuatilia timu yao. Yanga anasafiri wakati ambapo wapo katika nafasi ya pili ya msimamo mara baada tu ya kuendelea kufanya vizuri, Simba wakiwa kileleni. Wanachohangaika na kukitafuta hivi sasa ni kutopoteza mchezo ili kuendelea kuweka kuwa karibu sana na alama ile moja isiongezeke kupotea. Hili litawezekana, tutakwenda kufahamu hapo. Tuambie kwa upande wako unazungumzaje mchezo huu wa Dodoma Jiji wakikaribisha Yanga Sports Club pale jijini Dodoma?